Lakini hapana wiki moja kutoka tarehe leo niliyosimama hapa, nitakuja na meneja wa mkoa wa Ruvuma wa TANESCO. Tuta umeme. Tutazunguka kila mahala ambapo hapana. Tunataka mwaka huu wa fedha huu Mama Samia tumuombe atahakikisha amalize vidonda vya watu ambao hawajaingiziwa umeme. Na Mama Samia msikivu. Tuna maeneo tutayaomba watuingize kwenye mpango wa REA, na nadhani kwa huku Sinai tutaomba kipande angalau kiingizwe kwenye mpango wa REA. Nimeshakubaliana nao, ilikuwa waje Ijumaa pakawa na changamoto, kesho na hapo pana changamoto, ila muda wote watafika. Nitazunguka nao mwenyewe, mkiliona gari ya TANESCO, na nitashirikisha mwenyekiti wa chama, wa tawi na wa mtaa. Kwa kila mtaa nazunguka nao sehemu zote zenye changamoto, ndio tumalize hii habari safari. Tunataka mwakani mtakapoenda kupiga kura kukichagua chama chetu msio na vidonda vidonda. Tunapokwenda kumchagua rais wetu Mama Samia msio na hapana sababu maana tufike mahala sasa nyinyi wewe ukiichukia CCM uwe na sababu zako binafsi. Uwe na sababu zako. Maana kuna watu wanafika mahala wako, baadhi ya watu mwanaume hata mhudumieje. Lawama ziko pale pale, kama mmemsikia hapa Stella Ngenje. Anasema nini? Na mimi naita mama nani? Anashindwa kumheshimisha bwana yake, anamtaja mheshimisha mtoto. Huwezi kuyaacha. Duniani mambo kama hayo huwezi kumaliza. Sababu za watu binafsi ni ngumu, lakini nataka niwaambieni